Hadithi ya Yesu ni moja ya hadithi za dini maarufu zaidi duniani. Tukio lake la kusulubishwa limekuwa mjadala kwa maelfu ya watu. Inaaminika kuwa katika kusulubishwa kwake, Yesu alivuliwa nguo na vazi lake likachanwa vipande vipande vilivyogawiwa kwa wale waliomsulubisha. Pamoja na kucharazwa mijeledi, Yesu anadaiwa kuvikwa taji ya miiba, kitu ambacho kimekuwa moja ya alama kubwa ya kusulubishwa kwa Yesu kwa mabilioni ya watu wanaoamini katika dini ya Kikristo. Je, unafahamu taji hili liko wapi? Nina hakika ni watu wachache sana waliwahi kuwaza kuwa baada ya miaka 2000 kupita, taji hilo lipo hata leo. Katika video hii nitakueleza namna ambavyo taji hili lilipatikana na lilivyonusurika kuteketea. Video hii imetokana na sehemu ya kisa kilichoombwa na mmoja wa watazamaji wangu. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Biblia na vitabu vya Injili kumuhusu Yesu havielezi nini kiliendelea kwenye taji hii ya miiba baada ya Yesu kufa na kuondolewa msalabani, lakini maandiko ya kale ya huko Yerusalem yaliyoandikwa na waandishi walioishi miaka ya 450 mpaka 600 yanatupa mwanga kuwa taji hiyo ya miiba ilikuwepo huko Yerusalem na ilikuwa ikitunzwa kwa heshima na watu walikuwa wakienda kuiangalia wakikumbuka maisha ya Yesu aliyekufa kwa kusulubiwa. Mmoja ya waandishi aliyeitwa Cassiodorus aliandika akisema, tunaitazama taji ya miiba ambayo iliwekwa kichwani mwa Mwokozi wetu ili miiba yote ulimwenguni ikusanywe na kuvunjwa. Lakini pia katika mwaka 601 askofu mmoja wa Kikatoliki aliyeitwa Gregory of Tours alipoenda Yerusalem kuitazama taji hiyo, alidai kuwa licha ya miaka mingi kupita, miiba ya taji hiyo bado ya kijani, kwani ilifanywa upya kila siku. Kupitia hili tunafahamu kuwa taji ya miiba ya Yesu haikupotea bali ilitunzwa hata kufikia miaka 600 mbele. Katika maelezo haya tunafahamu kuwa taji ya miiba ya Yesu ilibaki huko Yerusalem, lakini jambo moja unatakiwa ujue kuwa hivi sasa taji hiyo haipo tena Yerusalem, bali iko Ufaransa na inashikiliwa na kanisa Roman Katoliki. Swali ni je, ilifikaje Ufaransa? Kiukweli kulikuwa na mlolongo mrefu. Inaaminika kabla ya mwaka 1063 taji hili ilitoka huko Yerusalem na kupelekwa huko Constantinople ambako kulikuwa na makao makuu ya Roman Empire. Baadaye taji hii ilizunguka kwa watawala kadhaa, ikiwepo kutolewa miiba ambayo ilisambazwa sehemu mbalimbali na mtawala aliyeitwa Irene. Baadaye mtawala Justinian the Great alimpa taji hiyo askofu wa Ufaransa aliyeitwa Germain ili aitunze huko Ufaransa. Inadaiwa makabidhiano halisi yanayofahamika ni pale ambapo mtawala wa Kilatini aliyeitwa Baldwin wa pili alipokuwa akihofia sana kupoteza utawala wake, kwani hakuwa na uchumi mzuri ambao ungemwezesha kupigana vita na kuwalipa wanajeshi. Hivyo akamwendea mfalme wa Ufaransa aliyeitwa Louis wa tisa akitaka apewe mkopo kisha yeye aweke bondi taji ya Yesu. Mfalme Louis alikubali, lakini aliona ni jambo la aibu, yaani amkopeshe mtu kwa kutumia taji ya miiba ya Yesu. Hivyo akaamua kumpa dhahabu za kutosha, lakini akiahidi kuichukua taji hiyo na kuiweka mahali salama. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1239. Mfalme Louis wa Ufaransa, baada ya kuichukua taji hiyo, anadaiwa kujenga kanisa linalofahamika kama Saint Chapel lililokamilika mwaka 1248, na alipoipokea taji hiyo anadaiwa kuvua viatu vyake na kwenda nje kidogo ya mji akisema, mimi ni mfalme mwenye nguvu zaidi duniani, lakini mimi si kitu kulinganisha na mfalme huyu wa kweli. Taji yangu ni ya dhahabu, lakini taji yake ya kweli ni ya miiba. Baada ya kuhamishwa maeneo ya kuhifadhia mara kadhaa, ilirudi mikononi mwa Wakatoliki na ikawekwa katika kanisa la Notre Dame. Sasa huko nako kuna majanga yaliyowahi kutokea, lakini kwanza wacha nikuelezee maajabu ya kanisa hili kubwa ambalo linawavutia mamilioni ya watalii kwenda kulitazama na kufanya ibada maalum kila Ijumaa, na hapo watu hupata nafasi ya kulishuhudia taji la miiba la Yesu. Kanisa hili la Notre Dame lipo katika kisiwa kilichopo huko Paris, Ufaransa, kinachoitwa de la Cite. Tumezoea kuona makanisa yakijengwa muda mrefu sana, lakini hili wajenzi walitumia muda wao kulitayarisha. Kanisa hili lilianza kujengwa mwaka 1163 chini ya Askofu Maurice de Sully na likakamilishwa miaka 97 baadaye, yaani mwaka 1260. Wajenzi hao hawakutumia muda wao bure. Kanisa hili ni kubwa sana kiasi kwamba limekuwa kivutio cha utalii. Licha ya umuhimu na utakatifu wake, kanisa hili liliwahi kupitia kadhia katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, yaani French Revolution ya miaka 1790 yaliyosababisha uharibifu mkubwa wa jengo hilo, ambapo picha mbalimbali za kidini zilizo katika jengo hilo ziliharibiwa. Jengo hili pia lilipitia matukio mengi ya kihistoria. Inadaiwa baada ya uharibifu mkubwa wa jengo katika mapinduzi ya Ufaransa, jengo hili lilianza kutumika kama karakana. Hakukuwa na mtu anayeliwazia juu ya marekebisho mpaka pale Mfalme Napoleon wa kwanza alipotangaza kuwa anataka kusimikwa ufalme ndani ya jengo hilo. Hapo ndipo marekebisho makubwa sana yalifanyika na kulifanya jengo lirudi kwenye ubora wake katika asilimia fulani. Marekebisho ya jengo kama hili huchukua muda na huweza kufanyika kila baada ya miaka kadhaa. Mwaka 2019 inadaiwa kulikuwa na marekebisho yanaendelea. Bahati mbaya sana moto ukashika katika paa la jengo hilo na kusababisha lianze kuteketea. Stori hii ilikuwa kubwa katika vyombo mbalimbali vya habari, na mbaya zaidi, taji ya Yesu ilikuwemo humo ndani. Haikuteketea, iliokolewa na kupelekwa kuhifadhiwa katika makumbusho ya Louvre, makumbusho yanayotembelewa zaidi Paris, Ufaransa. Ukitafuta picha za jengo hili la Notre Dame, lazima utakutana na picha za masanamu ya mapepo yaliyo juu ya jengo hilo, jambo ambalo linawashangaza wengi sana. Japokuwa wengi huhisi sanamu hao walikuwepo tangu kujengwa kwa jengo hilo, ukweli ni kwamba sanamu hizo ziliwekwa kati ya mwaka 1843 mpaka mwaka 1864. Mapepo haya yaliyo matatu yanaitwa Hugo, Victor pamoja na Levin. Kazi hii iliwekwa na mtu aliyeitwa Eugene Emmanuel Viollet-le-Duc, na mapepo haya yanadaiwa kufukuza nguvu za ibilisi mbali na kuta za kanisa hilo ambazo zinawatunza waenda kanisani. Jengo hili pia linadaiwa kujengwa katika ardhi ambayo ilikuwa ni sehemu ya wapagani kufanya ibada. Inadaiwa kuwa eneo hilo kulikutwa mabaki ya kile kinachoaminika kuwa hekalu la wapagani waliokuwa wakimuomba Mungu Jupiter. Licha ya mabaki hayo kupatikana, hakuna uhakika wa asilimia 100 kuwa kanisa hilo lilijengwa sehemu ya hekalu la wapagani, kwani mabaki hayo yanaweza kuwa yalitolewa na kuhamishwa kutoka sehemu nyingine. Kengele 20 za kanisa hilo ziliwahi kuyeyushwa wakati wa mapinduzi ya Ufaransa na zikatumika kutengenezea mizinga ya vita, kwani wakati huo mizinga ilikuwa muhimu kuliko kengele za kanisani. Mpaka hivi leo, taji ya Yesu imekuwa ikipelekwa katika kanisa hili kwa ajili ya watu kufanya ibada kila Ijumaa. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.